Fitness.
Katika kupima uzito, kwanza mpinzani mwenyewe ndio huyo wa leo,
Hapana, huyu mwingine huyu amepatikana leo leo.
Huyo ni mwingine.
Of course.
Inaonekana umepata draw, lakini juzi wakati unaongea na mimi ulionekana uko katika mudi nzuri ya kupigana. Nini hasa leo kimetokea ulingoni?
Naweza nikasema mchezo ulinikataa kwa siku ya leo kwa sababu kama unavyoona ndugu mwandishi, toka awali bondia ambaye nilikuwa nimesaini naye sio huyu dogo. Mabondia watatu wamenikimbia kwenye hii fight ndani ya mwezi mmoja. So naweza nikasema ndio kitu ambacho kimeniumbisha kwa siku ya leo. Kwa sababu nimepata bondia leo leo na nimeweza kuperform naye. Nadhani tu ni shoti kawaida, si mabondia tuna mtindo wa kumwangalia mtu kwenye YouTube na nini kwa muda mrefu jinsi anavyocheza na wewe ujipange vipi, lakini kwa kutokana na udogo umepatikana leo leo, sikupata muda wa kumwangalia kutokana na muda mwingi nilikuwa nimepumzika nikitegemea niweze kufanyaje, niweze kupigana. Ni hicho ambacho kimenifanya mimi leo nimecheza chini ya kiwango.
Mwakyembe, udhaifu wako kwenye ngumi ni mkubwa, kila mtu anafahamu. Leo na Saidi ambaye ni bondia mchanga na pambano limekaa leo asubuhi, tuambie ubora wa Saidi mpaka kuangusha ushindi leo.
Naweza nikasema dogo ameonyesha mchezo mzuri kwa sababu unajua siku zote mimi napenda fight ambazo kidogo zenye changamoto. Fight zenye changamoto kidogo mimi nakwaga mimi mwenyewe kuna kitu najenga. So kama nilivyokuambia ndugu mwandishi toka awali kwamba kilichonifelisha ni kwamba ndani ya mwezi mmoja nimebadilisha mabondia watatu. Kwa hiyo udogo amepatikana leo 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 hii hii. Mida ilikuwa saa 10 ndio amepatikana kwamba Mwakyembe kuna mtu amepatikana utacheza naye hivi na hivi. Lakini kutokana na muda mwingi mimi nilikuwa nimepumzika, nimeshinda kumwangalia vizuri kwenye mtandao. Kwa bahati mbaya au nzuri nimepoteza fight, lakini naweza nikasema sijapoteza kwa sababu tumebalance mchezo. Au sio? Tumebalance mchezo ndio maana wameamua kutoa draw. Lakini naweza nikasema ndugu zangu wanisamehe kwa sababu kama nilivyosema kwamba kilichonifelisha ni kwamba nimebadilisha mabondia watatu ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo of course wewe mwenyewe unaelewa mwandishi, si unajua? Naweza nikasema majaji siku zote bwana, majaji unaweza kuwakosoa lakini wale wamesomea, ushaelewa. Kwa hiyo naweza nikasema wako sahihi upande mwingine, lakini mimi mwenyewe naweza nikasema nashukuru kwa sababu nimekutana na bondia naye yuko vizuri. Kwa of course mimi ndo napenda changamoto kama hizo. Sema tu mchezo kwa leo umenikataa kama wengi walivyoshuhudia kwamba mchezo mara nyingi umekuwa ukibalance.
Hapo juzi ulitamani kupata mabondia ambao wanatoka nje ya nchi zaidi.
Yes.
Unadhani kwa alivyokuonyesha
Bwana Saidi, pambano la leo umeshinda. Pambano hili umechelewa sana kupangwa. Saa 10, saa 8 hivi ndo umepatikana na ukapangwa ucheze na Mwakyembe. Kipi imekuwa siri ya mafanikio kwako kwa kushinda pambano la leo ili hali ilikuwa hujajiandaa kwa muda mrefu kucheza na Mwakyembe?
Bwana, mimi cha kwanza niweze kusema mimi ni champion boxer mwenye ndoto, yani professional boxer, alafu na ndoto kwanza na umri mdogo. Ya, kwa hiyo nina ndoto yani kwamba mimi muda wote niko fit. Haijalishi nina mechi sina mechi, na ndio maana mimi raundi 6 raundi 8 huwa napokea na sina pressure kwa sababu naamini kila siku niamkayo vizuri na Mungu amenipa afya nafanya mazoezi ya.
Amekuwa mpinzani wa namna gani Mwakyembe? Maana pia kujiandaa naye japo unajiandaa kwa kila anayekuja mbele yako.
Mwakyembe ni bondia mzuri, ni bondia mzuri lakini kwamba mimi ni mzuri zaidi yake na nina makocha wazuri, ila tu kwamba ningependa hawa mapromota wajitokeze na Mbagala. Alafu kingine wanaposema wanawekeza, narudia tena, wawekeze yani kwamba wajue bondia sasa hivi anakula nini, analala kwa wakati, yani kama alivyomfanyia blaza yetu Karim Mandonga. Ya, ningependa na mabondia wengine ambao wana uchu kweli ya kutaka ngumi na wana umri mdogo kama mimi. Ningepata mdhamini hata saa 6 mchana naweza kufanya mazoezi, ila tu kwamba nifanye kazi nitafute la kula na nini na ndo nije kwenye mazoezi, so inakuwa inanikosi. Lakini anyway kwamba kipaji kipo, watu wanaona na imani ipo siku watalifanyia kazi ya.
Umecheza na Mwakyembe, tuambie udhaifu wake mkubwa ulikuwa ni nini mpaka kupata ushindi?
Mimi nadhani kwamba ni trainer, yani matrainer wangu na matrainer wake wa kwangu ni wazuri zaidi, pamoja na mimi mwenyewe ni mzuri zaidi kwenye kumsikiliza mwalimu na ya hivyo na
Kipi kimekupa ujasiri wewe kujitokeza kusema kwamba kwa sababu Mwakyembe hamna mtu sasa mpaka sasa, basi mimi naomba niingie kwenye hii fight?
Unajua kitu kimoja kwamba ukishachagua kuwa boxer, bondia, ya utakiwi kuwa na nidhamu ya uoga, yani utakiwi kuwa na roho ya kike, unatakiwa uwe na roho ya mikazo. Ya, kwa sababu ushachagua huu mchezo, mchezo ni mgumu, mchezo ni hatari, unaua, unahatarisha pia maisha yako, yani unajipa ukilema wa kimaisha. So unapoamua kuingia kwenye ubondia inatakiwa ufanye kweli na uwe jasiri na uwe, kwa hiyo ni ujasiri, yani niseme ni ujasiri na maneno mazuri kutoka kwa viongozi wangu wa B Combination Mbagala Rangi Tatu.
Draw hii dhidi ya Mwakyembe inakuongezea kitu wewe kama boxer ambaye umekutana na bondia mkongwe muda mrefu?
Ya, inaniongezea sana sana sana. Kwanza kwenye box record nashukuru nimedraw.
Ya, ni game zangu nyingi nyingine wananinyima kabisa. Kama kuna game nicheza na Idali Mchanjo ya Kines pale nilimpiga vizuri na nitampiga hata sasa hivi hata akija. Ila tu kutokana na majaji ni wa kwao na ngumi za kwao, ngumi yani zimekuwa hazina haki sasa hivi. Yani mtu anaweka mipango mipango kwenye ngumi, ndio maana hatuoni ngumi nzuri. Ya, lakini nimempiga Idali, yani game zangu zote kwenye box record ukiangalia nimeshinda, ukiangalia YouTube. Ila tu kutokana na uhasama wao, ila mimi naamini kwamba ipo siku watakubali kwamba Side kutoka Mbagala ni nani na Big Combination ni nani na makocha wake ni wakina nani. Mimi na imani hicho kitu kipo katika maisha yangu sababu na umri mdogo na bado nazidi na hamu ya kusonga mbele. Ya.
Mbagala uko unashirikiana vizuri na kina Saidi Mbelwa au vipi?
Ya, tupo nao pamoja kina Juma Choki brother, yo tupo pamoja, ya, pamoja sana.
Shukrani sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.